Nte kwetu. Okotee mawe. Kaandike hapa.
Usinione na furaha hivi, maana nina mpenzi mmoja wa kishua huyo. Jana naenda hivi kuoga, nimekuta amenunulia zile za kuogea, zile gloves zile. Yaani nimeingia bafuni kama golikipa. Nimeenjoy kweli kweli. Kuna mama mmoja nimepanga naye chumba changu jirani hapa, ana katoto kamoja kana matusi yako.
I wonder.
Kidogo nikalambe makofi asubuhi, nikakuta mama yake anasema, we usikachape yako, kanajifunza kuongea.
I wonder.
Yaani katoto kananitukana mimi, wewe anko matako yako nani, unasema kanajifunza kuongea wewe. Aha. Wakati nakuja hivi studio nimekutana na mwokota makopo pale barabarani. Mimi nilikuwa nakunywa maji, sasa nikatupa kizibo, nikampa kopo peke yake. Akaanza kunilalamikia, wewe kwa nini unanipunguzia uzito?
I wonder.
Nikauliza uzito wa nini? Mimi napunguza uzito kwenye nini? Akasema unanipunguzia uzito, umetupa nini hapo?
I wonder.
Kumbe kizibo kinaongeza uzito.
Hakuna ashindwe.
Mazima.
Lakini sasa hivi nimegundua kwamba watu wengi sana wanapata shida sana kupima urefu. Sasa nataka nitengeneze application moja ambayo watu watakuwa wanapima urefu kupitia simu zao tu. Yaani ukiwasha tu hivi basi unasimama juu ya simu ili kupima urefu wako.
Watu wa bangi mko?
Sasa mambo yatakuwa ni barabara. Lakini ndugu zangu wa Moshi, basi usikubali kurudi Dar es Salaam kizembe, huku hujafika pale Hugo's Garden pale tarehe 31 mwezi wa 12 huu hapa, tukienjoy fataki zenye vibe ya kutosha pale. Tutapiga mafataki yenye vibe pale, amsha amsha, tukipata burudani kutoka kwa bendi ya The Smart Band.
Okay.
Mimi nikwambia karibu sana pale Hugo's Garden Moshi, tarehe 31 mwezi wa 12 huu hapa. Nimesha kula mbuzi kitunguu wewe kutoka kwa mashefa bampa to bampa. Usikubali kurudi Dar es Salaam ukiwa hujala mbuzi kitunguu kutoka pale Hugo's Garden. Mimi nikutakia sina la ziada kwa leo. Enjoy music.
Watu wa bangi mko?
Huwezi kupinga namna hiyo, pumbavu sana wewe.